السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فأوصيكم بتقوى الله عز وجل، وأوصي نفسي بذلك، فإنه قد فاز المتقون. قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. Enyi watu waja wa Allah jalla wa ala, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah jalla wa ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah jalla wa ala, hakika kila mmoja wetu anapotazama katika mbingu kuna vitu anaviona. Allah jalla wa ala kamfunulia mwanadamu baadhi ya vitu katika vile ambavyo Allah jalla wa ala kaviumba. Allah jalla wa ala khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin. Allah jalla wa ala ameumba mbingu na ardhi, na vilivyomo katika mbingu na ardhi ni vya kwake Allah jalla wa ala, ni katika viumbe wa Allah jalla wa ala. Fi sittati ayamin, ndani ya siku sita Allah jalla wa ala akawa amekamilisha uumbaji wa kila kitu kilichomo mbinguni na ardhini. Ndugu Waislamu, katika miongoni mwa viumbe ambao wapo juu mbinguni, Allah jalla wa ala ametuonyesha viumbe hao ni nyota. Tunatazama mbinguni tunaona mwezi, tunatazama mbinguni tunaona jua na nyota nyinginezo ndogo ndogo ambazo hudhihiri na huonekana wakati ambapo jua limezama, nazo zikawa sehemu ya viumbe wa Allah jalla waala wanaoonekana juu. Ndugu Waislamu, hutuba iliyopita tulizungumzia baadhi ya vitu ambavyo ni katika miongoni pia mwa viumbe wa Allah jalla waala vilivyopo ardhini, vinavyotumiwa na baadhi ya watu kama ala za matibabu. Aliporuhusu Allah jalla waala watu kujitibia, na Allah jalla waala akateremsha tiba, basi katika hiyo tiba kuna baadhi ya watu hawana udhibiti wa kipi kitumika katika tiba zao, si tabibu wala mgonjwa, wakawa kila chochote ambacho kimefika machoni mwao, kimefika masikioni mwao, kimesikika, wakakitumia kama tiba. Ndugu Waislamu, hivyo sivyo.
Kwa sababu tuliona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amedhibiti kitu gani kitumika kama tiba kwa udhibiti wa kisheria. Achilia mbali mgonjwa amepona au hakupona, udhibiti wa kisheria wabakia pale pale. Ndugu Waislamu, na huku juu mbinguni kuna viumbe wanadhihirika, wanaonekana kama hivi nyota tulivyosema. Viumbe hawa, ndugu enyi Waislamu, hawana nafasi yoyote katika maisha ya mwanadamu zaidi ya kile ambacho kimeelezwa na sheria ya Allah Jalla wa Ala. Kwa bahati mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu wameingia pia kwenye kuwatumia hawa viumbe wa mbinguni katika mambo ambayo ni kinyume na utaratibu na mwongozo wa Uislamu. Rawa al-Bukhari rahimahullahu ta'ala fi sahihihi an Qatada rahimahullahu jalla wa ala. Qatada nasema khalaqa Allah jalla wa ala hadhihi an-nujuma li thalathin zinatan lis-samaa wa rujuman lishayatin wa alamatin yuhtada biha faman ta'awwala fiha ghayra dhalik akhta'a wa adaa nasibahu wa kulifa ma la ilma lahu bih. Qatada katika wanazuoni wema waliotangulia, bali katika wanafunzi wa masahaba radhiallahu ta'ala anhum, anazungumzia udhibiti katika miongoni mwa udhibiti wa hizi nyota tuzionazo mbinguni. Anasema rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu jalla wa ala khalaqa hadhihi an-nujuma li thalathin, hizi nyota Allah jalla wa ala kaziumba kwa ajili ya vitu vitatu. Tunazungumzia nyota ambazo kulingana na maneno ya Qatada rahimahullahu ta'ala, nyota ni katika viumbe. Khalaqa Allahu hadhihi an-nujuma, zingatia hapo, Allah ameziumba hizi nyota. Maana yake nyota ni viumbe. Sawa sawa, ukiambiwa kuna nyota kubwa zaidi kulikoni zote zenye ukubwa ambao mwanga wake unang'arisha sehemu kubwa ya ardhi, au kinyume chake zikawepo nyota ndogo ndogo ambazo uwepo wake na mwanga wake unafifia na unaonekana kwa mbali sana, ikiwa ni ishara labda ya udogo wake. Wote hao ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo la viumbe hawa ni lipi? Lithalathin, ni kwa ajili ya vitu vitatu. Zinatan lisamaa, jambo la kwanza ni kwa ajili ya pambo la mbingu. Mbingu yapambwa na nyota hizo, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyokadiria upatikanaji wa viumbe kuwa ni sehemu ya pambo kwa viumbe wengine. Hii ni kazi ambayo ni qadaran, Allah kaikadiria kimaumbile. Utakapoziona nyota mbinguni, tambua mojawapo ya kazi zake ni hii, zinatan lisamaa, kwa ajili ya pambo la mbingu. Warujuman lishayatin, kazi ya pili ya nyota mbinguni ni kwa ajili ya kuwapiga mashaitani na kuwarushia vimondo mashaitani ambao kazi yao ni kuiba siri za mbinguni ambazo malaika wanapokezana katika miongoni mwa habari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezihukumu habari hizo. Kisha malaika huulizana kipi kimehukumiwa na Mola wetu, kisha baadhi yao hupokezana habari kuhusiana na kile ambacho Allah amekihukumu. Mashaitani kazi yao ni kuiba siri hizo, wanajaribu kupanda juu na kusikiliza kipi kinasemwa na malaika katika jambo la upokezanaji wao wa habari kutoka mbinguni. Lengo la mashaitani hawa ni kuwafikishia habari makuhani, wapiga ramli na wale ambao hujiita manabii na mitume. Tumeongea na Mungu kama wasemavyo, kumbe ni mashaitani ambao huwashukia na kuwapa taarifa. Allah subhanahu jalla wa ala katika miongoni mwa kazi za nyota Ni iwe ni pigo, kuwarushia pigo hawa mashaitani. Hii pia ni qadaran, Allah amekadiria hivyo kimaumbile, ipatikane hali ya kuwafukuza mashaitani kupitia vimondo, kupitia nyota za mbinguni. Wa alamatin yuhtada biha, lakini pia kazi hii ya tatu ni alama ambazo alama hizo hutumika watu waweze kuongoza njia ya sawa kwenye upande wa uelekeo wao katika ardhi au hata uelekeo wao juu ya mbingu watakapokuwa katika safari za ardhini, safari za majini au safari za hewani, kwa maana safari za ndege na kadhalika. Ndugu Waislamu, katika hizi kazi tatu ambazo Qatada radhiyallahu ta'ala anhu wa rahimahullah kazionyesha hapa, kuna kazi moja tu ambayo mwanadamu inamhusu hapa. Kazi ipi? Aangalie nyota apate mwongozo kulingana na kile ambacho anaweza kukipata akiwa hapa ardhini, nyota imuongoze ipo mbinguni. Ni mwongozo gani huo? Baadhi ya watu wakawapoteza wengine, wakadhania ya kwamba kuna mwongozo wa kimaisha. Maisha ya watu kwa ujumla wao, mafanikio yao na furaha zao, masikitiko yao, misiba yao inaongozwa na nyota. Wakadhania hivyo, sivyo kama alivyodhania. Ndio maana al-Imamu Qatada rahimahullah akasema, faman taawwala ghayra dhalik, atakayeleta ugeuzaji wa tafsiri zaidi ya makusudio haya ya sheria kwenye kazi ya nyota, huyo akhtaa, amekosea, wa adhaa nasibahu, na amepoteza nafasi yake na fungu lake akhira. Anaposema al-Imamu Qatada rahimahullah amepotea mtu huyo, kakosea na kapoteza fungu lake la akhira, maana yake ni kwamba kumbe kupitia nyota wanaweza watu kupotea na fungu lao la akhera siku ya kiyama likapotea kupitia nyota. Tunawaona leo watu hawana udhibiti kwenye ule uongozekaji wanaoweza kuupata kupitia nyota, wakawa wamepotea na kuwapoteza wengine, na hiyo ni alama fungu lao la akhera kupotea. Ndugu Waislamu, haya ni mambo ya kisheria ambayo kila mmoja anatakiwa awe dhalili katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, asibebwe na mhemko wa hisia zake, asibebwe na matamko ya watu wapigaji wa ramli, akawa kaingizwa kwenye kuzitegemea nyota kwenye mambo yake yote ya maisha, kiasi ambacho akakosa udhibiti. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ayuha an-nas ibadallah, fausikum wa usi nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, wanachuoni rahimahumullahu jalla wa ala wakawa wamefafanua tamko la Qatada rahimahullahu ta'ala katika sehemu ya tatu ya matumizi ya nyota, sehemu ya kuwa alama za watu kupata mwongozo. Hii sehemu bila shaka yatakikana ijulikane vizuri. Ndugu Waislamu, twapataje mwongozo kupitia nyota? Twapataje mwongozo kupitia nyota? Kuzifahamu kazi za nyota ili mtu apate mwongozo kwa nyota hizo ni elimu iliyogawanyika katika makundi mawili. Wanachuoni wanasema rahimahumullahu jalla wa ala, kuna ilmu tasyiri, elimu ya mizunguko ya nyota hizi, lakini pia kuna ilmu taathiri, elimu ya kuathiri nyota hizi, elimu ya kuathiri.
Nyota zikawa zinategemewa na kuaminiwa kuwa zinaathiri. Hii ni elimu ambayo inaingia kwenye katazo la Qatada rahimahullahu ta'ala aliposema, faman ta'awwala ghaira dhalik faqad akhtaa wa adaa nasiba, atakayeleta tafsiri nyingine tofauti na hizo katika matumizi ya nyota, huyo amepotea, amekosea na kapoteza fungu lake. Katika miongoni mwa elimu zinazoaminiwa kuwa ni elimu sahihi za nyota kwenye kuwaongoza watu ni mambo yafuatayo. Kwenye upande wa kuathiri, inaaminiwa kuwa nyota fulani au nyota fulani, nyota hizo zinaumba mafanikio ya watu na zinatengeneza mustakbali wao, kesho yao. Lakini pia nyota zinaumba mikosi ya watu, zinatengeneza madhara yao. Wapo wanaoamini hivyo. Atakayekuwa kaamini kuwa nyota fulani inatengeneza mafanikio yake, inaumba mustakbali wake wa kesho, huyu anakuwa kaamini uwepo wa muumba mwingine, muumba ambaye ni kiumbe, kaamini kiumbe kuwa ni muumba, hali ya kuwa uhalisia wa mambo ni kwamba nyota ni katika miongoni mwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu haumbiki kutokana na nyota, wala pia mambo ya mwanadamu ya leo wala ya kesho pia na ya jana hayaumbwi na nyota. Ndugu Waislamu, elimu ya pili, elimu isiyokuwa ya sawa kwenye kuamini athari ipatikanayo na nyota, ni kuaminiwa kuwa nyota ni sababu ya kupatikana mafanikio ya watu na kuzuilika madhara ya watu. Elimu pia hii ni elimu isiyokuwa ya sawa. Elimu ya kwanza ni elimu ya ushirikina mkubwa, kuamini nyota inaumba mafanikio yako au ya kwake au ya wanadamu kwa ujumla. Hii ni shiriki kubwa kabisa. Ama elimu hii ya pili ya kuamini kuwa nyota ni sababu ya kupatikana mafanikio ya watu, ni sababu, hii ni shiriki ndogo, na hakuna wepesi wowote kwenye ushirikina, sawa sawa uwe ni mdogo au mkubwa. Ushirikina ni dhambi kubwa kuliko ni zote. Ndugu Waislamu, kuna ambao pia kupitia kuamini nyota zinaathiri mambo yao, siku ya kuzaliwa, tarehe, mwezi, mwaka pia, au jina la mtu laanza na herufi gani, hutabiri nyota ya mtu huyo kupitia mambo hayo, na huamini kuwa kwa nyota fulani hii ya mtu huyu ni sababu ya upatikanaji wa jambo fulani katika maisha yake, ni sababu kupata mafanikio fulani katika maisha yake. Ndugu Waislamu, watu kama hao wamejaa katika maeneo yetu, wamejaa katika mitandao ya kijamii, wakiwarubuni watu kama wanahitajia kupata kesho yao kuifahamu, basi ni kupitia nyota. Idadi ya siku, idadi ya herufi, jumla ya siku, jumla ya herufi ndiyo inaleta mafanikio ya mtu kupitia mtazamo wa nyota na elimu ya nyota ambayo inaaminiwa inaathiri mambo ya watu. Ndugu Waislamu, hii mifano miwili ya taathira iaminiwayo kupitiwa nyota, na ni elimu ambayo haifai kuaminiwa wala kwenda kwa wale ambao wanaitumikia hii elimu. Ndugu Waislamu, elimu ya pili ni ilmu tasyir, elimu ijulikanayo kama elimu ya mzunguko wa hizi nyota. Jua latoka mashariki laelekea magharibi, tunapata nini kupitia mzunguko huu? Mwezi sambamba pia unafanya mizunguko hiyo, twapata nini kupitia mzunguko huu? Hii ni elimu ifaayo, Tunapata kujua idadi ya miezi, umeingia mwezi fulani, umetoka mwezi mwingine. Tumeongozeka kupata idadi ya miezi kupitia nyota. Hii elimu inafaa kupata misimu ya mwaka. Huu ni msimu wa masika, huu ni msimu wa kiangazi, kupitia mzunguko wa nyota. Lakini pia twafahamu mwaka umemalizika kupitia miezi kuzunguka, mwezi wa kwanza mpaka wa 12. Elimu kama hii ni elimu ifaayo, lakini pia twajua kupitia hizi mizunguko ibada zetu za kisheria. Huu ni mwezi wa Ramadhani, baada ya miezi 8 kupita kabla yake, ukaingia mwezi wa 9 katika mzunguko wa mwezi, tukajua hivyo kwamba huu ni mwezi wa ibada ya somo ya Ramadhani, huu ni mwezi wa ibada ya haji baada ya mizunguko ya mwezi. Hii ni elimu ifaayo. Lakini pia wale watembeao ardhini, watembeao katika bahari, maeneo ya maji, wanaweza kupata mwongozo kupitia muonekano wa nyota. Nyota hii ikiwa sehemu fulani, basi huku ni mashariki. Nyota hii ikiwa huku, basi huku ni magharibi. Hii inafaa. Ndugu Waislamu, watu wanababaishwa kwa kuletewa sura ya upigaji wa ramli na utabiri wa nyota usiofaa kwa kufananishiwa na sura inayofaa. Wanakwambia, mbona wale watabiri wa hali ya hewa hamsemi kuwa wanapiga ramli? Mbona wale mnasema kuwa ni halali, na wakati pia nao wanatumia nyota? Jawabu ni kwamba wao wanatumia elimu ya nyota katika mzunguko wake, kujua misimu ya mwaka na mabadiliko ya misimu ya mwaka kupitia mzunguko wa nyota. Na ninyi mnatumia nyota katika kuaminisha watu ya kwamba wajue kesho yao itakuwaje, maisha yao yatakuwaje kwenye upande wa mazuri au mabaya, kana kwamba watu waegemee kwenye kufahamu nyota zao ili wajue lini aoe, lini biashara yake aianze, mwanamke gani amuoe, mwenye jina gani, herufi yake ya mwanzo ni ipi, kupitia nyota. Haya mawili yanatofautiana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam.